Assalamu alaikum ndugu zangu wapendwa, habari zenu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Leo tarehe 5 Julai 2022 on Tuesday, nimefurahika sana kujumuika na nyinyi. Pana clip hapa ndogo ambayo inazunguka hivi sasa, ningependa kidogo tuitizame, baadaye kisha nitaifafanua.
Abu, wewe no, wewe usifikirie wewe peke yako ndio unazaliwa mitaani. My brother, safari ati
Hii ni clip ambayo kwamba inazunguka mitaani kwa hivi sasa, umenifahamu eh? Na nimefurahi sana kuona ya kwamba,
Na kuhusiana na swali lako, kama tutashare
umenifahamu eh? Hii klipu wengi wetu tunayo, wengi wetu tunao clip hii, na nimefurahika sana kuona ya kwamba Mohamed Ali Jicho Pevu na Hassan Omar Sarai wameweza kusimama kidete kuweza kukemea uchafu wa Abu na Hassan Joho ambao kwamba wameupanga kutaka kutufanyia sisi watu wa Mombasa, au kutaka kuwafanyia watoto wetu, au kutaka kuivuruga election campaign.
iko.
Lakini sasa swali langu linakuja pale pamoja. Hili vurugu likija, halitomjua Yuda, halitomjua ODM, halitomjua independent candidate, halitomjua mtu yoyote. Ikiwa ni risasi zitaruka, zitatupiga sote. Sote tutahasirika. Kwa hivyo wale waliosimama pale, watu wa Yuda, mimi kwanza kabisa nawapongeza. Lakini nauliza swali moja ndugu zanguni. Mombasa ina 6 constituencies. Hapo ni MP mmoja peke yake ndo aliosimama, candidate mmoja. Wanyali na Sarai. Hawa wengine watano wako wapi? Nimeona huzuni sana. Mtu kama Shalo, ndugu yangu Omar Shalo, wewe mbunge wa Mvita, please Shalo, I have nothing against you. Lakini kwa nini na wewe hukemei? What's wrong with you? Sijakusikiapo hata siku moja kukemea machafu na maovu ya Abu na Hassan Joho. Why? Mnapofanya tough reality talk kama hiyo, Sarai ndugu yangu, kwa nini haji hapo na mbunge wa Likoni, candidate wenu wa Jomvu, candidate wenu wa Kisauni, candidate wenu wa, na kila mmoja akakemea na akakemea kuhusiana na machafu yanayopangwa na kina Abu na kina Hasani. Nani asiyejua kwamba Abu na Hasani ni wachafu? Shalo ndugu yangu, mimi zaidi niko kwako wewe. Mombasa kuna wabunge wangapi katika hiyo constituency yako wewe ambayo kwamba ni inawagombania karibu sijui ni 6 sijui ni 10. Kemea ndugu yangu Shalo. Usisimame tu hapo nyuma kama sanamu. Usisimame kama sanamu. Machafu anayoyafanya kina Machele unayaona ndugu yangu wewe. Kemea. Simama kwa kifua Shalo ndugu yangu. Mimi si mwanachama wa Yuda. Na hili jambo si kwa sababu ya Yuda. Hili jambo limeletwa kwetu sisi watu wa Mombasa. Na wewe nawe ukiwa ni mmoja wetu Shalo. Na huyo wa Jomvu naye ni mmoja wetu. Na huyo wa Likoni naye ni mmoja wetu. Tukemee, tukemee. Mkono mmoja ni mikono miwili ni bora kuliko mmoja. Sasa nakuja kwetu sisi ndugu zetu watu wa Mombasa. Nani asiyejua kwamba Abu na Hasani na kina Abdulswamad wamefanya kile la kufanya kutumaliza? Jamani, tusidanganyane. Juzi nimemsikia Hasani Joho yuko sijui ni Nyanza sijui ni wapi akijisifu kwamba yeye Raila hatoshi, sijui ati nani Ruto sijui hatoshi, sijui Mudavadi sijui hatoshi. Sikiliza Hasani Joho nikwambie. Wadanganyi hao walioko hapo kwenye huo uwanja waliokuwa hawajui. Tena ndugu zangu wa Mombasa, wacha niwaambie wazi wazi iliyokuwa na yakini ndani yake. Kilichomzuia Abu Joho na Hasani Joho kuwa wako jela mpaka hivi sasa ni Raila Amolo Odinga. Wewe unataka kuniambia wasimwabudu Raila? Ibrahim Akasha na Baktash Akasha waliposhikwa wakapelekwa New York Federal Court, miaka yao ilikuwa ipunguzwe watakapokusema ukweli, lakini miaka yao ilivyopunguzwa wakamtaja Abu na Hasani na wengineo kwamba hawa ndio watu tunaouza unga Mombasa sote. Ilipotoka extradition order, Raila Amolo Odinga akaipinga na akamwambia Uhuru, ukimchukua Hasani na Abu hapa hakutofanyika kitu. Serikali ya Kenya wakapinga extradition order ya Abu Joho na Hasani Joho based on diplomatic immunities. Nauliza hivi, Abu Joho na diplomatic immunity gani? Ikiwa wewe mwenyewe Uhuru Kenyatta ulipelekwa ICC Hague, vipi unamkingia kifua Uhuru Kenyatta wewe Abu na Hasani kwenda kusimama trial? Sisemi ende akafungwe, akasimame trial. Leo hii Abu na Hasani wasimwabudu Raila. Abu na Hasani wataua ndani ya Mombasa, lakini Raila asimame, kwa sababu wao ndio waliowakingia kifua wasipelekwe New York Federal Court in Manhattan. Ndugu zanguni wapendwa, Abu na Hasani wataua mpaka Raila aingie ndani ya Mombasa. Na mimi nasema hili neno kila siku, afe Raila leo, Abu na Hasani kesho wako jela. I'm sorry. I'm sorry Raila, nimesema as an example. Kama ni bad example, please forgive me. Kwa sababu Abu na Hasani, Mungu wao hapa duniani ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo watoto wetu wataendelea kufa na drugs ndani ya Mombasa. Raila, Abu na Hasani wachukue pesa wamuhonge Raila, ndio Raila azidi kuwaweka ndani ya Kenya, wawe wako court free, prison free, justice free, kila kitu. Ndugu zanguni, tutaamali tufikiri. Vijana wenzangu nawaambia na wamama, nyinyi ndio mtakao kuhasirika zaidi. Hakuna siku hata moja, wallahi na kuapieni kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu aliye hai juu mbinguni. Abu mtoto wake wa kiume ni Yusuf na wa kike Kulthum na wengineo. Hasani mwanawe wa kike Kulthumu na Shahid na wengineo. Kina Husani Hamid watoto wao wa kiume. Kina nani wale sijui kina Faruki, sijui kina Matege, sijui kina nani. Hakuna hata mmoja atakaye kuchukua panga akampa mwanawe. Abu akachukua panga akampa mwanawe Yusufu, akamwambia toka barabarani kwenye kampeni. Abu hilo swala hatolifanya hata siku moja. Hasani hatochukua hata siku moja rungu akampa mwanawe Shahid akamwambia leo ni election, nenda kafanye vurugu. Hivyo hatofanya Hasani. Lakini atakachokukifanya Abu ni atachukua shilingi 2000 na 1000 moja kuwapa watoto wetu sisi watoke uende wakafanye vurugu mitaani. Kesho wakivunjwa miguu na mikono wataambulia Coast Generali. Lakini watoto wa Abu na Hasani watatiwa kwenye helikopta, wapelekwe Aga Khan, imeshindwa Aga Khan, private jet wapelekwe South Africa wakatibiwe. Ndugu zanguni, mtaambulia patupu nyinyi. Kwa nini jamani hatuelewi? Kwa nini tunadanganywa na kina machele na biriani? Hebu roho zetu jamani tuwe na ghera. Mtakao kupata shida ni nyinyi jamani, mtaambulia mabarazani. Watoto wa Hasani na Abu watakupiteni na Range Rover. Kilichobakia, oya oya msele, unajua bwana we, oya oya, 2000 zishakwisha miaka mitano ya nini? Imekwendea mchomo.
Leo tu. Assalamu alaikum ndugu zangu wapendwa, habari zenu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Nimefurahika sana kujumuika na nyinyi katika huu wakala wetu wa Dr. Amkeni wa kila wiki. Ndugu zangu wapendwa, leo tarehe 8 Septemba 2022 on Thursday, nimepata taarifa ndogo sana ya dakika chache kutoka katika speech ya ndugu yetu Bwana Abdulswamad. Kidogo kuna hii clip nataka muitizame kabla hatujaenda mbali ndugu zangu. Ni ndefu, ni clip ndefu mno, lakini kidogo nataka muitizame. Dakika moja tu. Nikitoa hii mutaelewa na mtarudi katika hizi clip zake, halafu mtapata kuisikiliza yote kwa urefu.
I'm inheriting pending bills worth 4 point plus billion. I'm getting a final report by Tuesday of this week on what it is that I'm stepping into.
Very good.
If I'm going to make a promise that I'll pay everything to everyone immediately, it'll be a blatant lie.
Very good.
And we will not be leaving here on the right footing. But I do make a commitment to this.
Very good.
We will call the people who have bills with the county government and come up with a payment plan so that they can allow.
Very good. That's what I wanted. That's the bit. Bwana Abdulswamad, ndugu zangu wapendwa, wacha kidogo niwafafanulie hii video. Huyu ndugu yetu hapa amezungumza nini? Bwana Abdulswamad amesema hivi, yeye anaingia ofisini kama governor, mezani kwake amewekewa deni la over 4 point something billion Kenya shillings. Kwa hivyo atakuwa muongo akikwambia ni nyinyi kwamba ataanza kufanya hivi, kufanya hivi na kufanya vile, wakati huku county bado inadaiwa 4 point something billion, over 4 billion. Kwa hivyo amekuja na idea moja Abdulswamad anasema hivi, anataka atafute njia kwanza kabisa ya kulipa hili deni. Umenifahamu sana. He wants to come up with a payment plan. Jinsi gani atalipa hili deni ambalo kwamba watu wa kaunti wanadaiwa. Kisha baadaye ndio aangalie njia taratibu. Mfano wake akasema katika njia ya kulipa lile deni, mojawapo huenda akazungumza na wale watu ambao kwamba wanaidai ile kaunti wasamehe pia yale madeni ili sisi tupate kwenda mbele. Mombasa, ndugu zanguni wapendwa, si idea mbaya, ni idea nzuri. Lakini na swali moja nataka kumuuliza ndugu yangu Abdulswamad, na nyinyi ndugu zangu, masikio yenu mkae wazi munisikilize. Nasema hivi jamanini, tiba ndiyo bora kuliko kinga au kinga ndiyo bora kuliko tiba? Mimi nafikiri kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu sisi hatutaki kupona peke yake kutokana na ugonjwa wa hili deni. Sisi tunataka tujikinge ili wakati mwingine haya maradhi ya hili deni yasitujie. Deni hili limekuja ni kwamba ilikuwa tupate huduma sisi kwa kupitia deni hili, huduma za hospitali, huduma za madrainage, huduma za vijana wetu kupata makazi, huduma za social and care community, community care, ma stadium kujengwa ili kuwatoa watoto wetu kuwaweka katika proper community line, social services zikae sawa, social community affairs. Umenifahamu? Huduma katika walimu, huduma ya kuwapa watu pesa zao na kuwalipa mishahara yao kama watu wa kaunti na walimu na madaktari na wafanyikazi wa health, kiasi ya kwamba watu wale waweze kutuhudumia sisi. Huduma zile sisi hatukupata.
Sasa baada ya msumari wa moto, kwamba huduma ile sisi hatukupata, kile kidonda baada ya kubandikizwa ule msumari wa moto na pilipili juu yake pia ikaja. Pilipili ni nini? Na hilo deni. Huduma hatukupata na deni likabandikizwa juu yetu. Sasa Bwana Abdulswamad, umekuja na maneno mengi katika hii clip, hii talk. Maneno mazuri sana uliyozungumza. Neno moja peke yake umekosea. Na neno hili sisi tunakuhakikishia hatuwezi tukaliwacha, kwa sababu tunaamini kinga ni bora kuliko tiba. Tupate kinga kwanza, kwanza tuijue kinga, kisha ndo tuende kwenye tiba. Tunachotaka kujua sisi, tunachotaka wewe Abdulswamad ukitamke ni kitu kimoja. Deni hili hapa Mombasa County tunadaiwa, huduma watu wa Mombasa hawakupata. Hizi pesa hili deni lilikuja vipi? Nani aliyekula pesa zetu? E Bwana Abdulswamad, unajua ndugu zanguni, wazee wetu walisema katika ulimwengu wa vipofu mwenye jicho moja ndo mfalme. Sasa Abdulswamad, wewe usitake kutupelekesha. Hapana ndugu yangu, la abadan, fakat haram alaik. Watu wa bodaboda walikuwa wakifanya, watu wa tukutuku na bajaji wanaendesha bajaji, hesabu tunazo. Kwa mwezi mtu analipa sijui ni kwa mwaka 1500. Sawa? Tuna bajaji ngapi ndani ya Mombasa for the past 10 years? Matatu, tuna matatu over zaidi ya matatu 3,000. Kila matatu inalipa county kama sikosei shilingi 2,000. 2,000 mara 3,000. Jamanini, ni pesa ngapi hizo? Huduma ipi tuliokuwa tukipata sisi ya barabarani? Baada ya tu mlotuletea ikatutia katika mfarakano, mkenda mkaitoa nyinyi wenyewe kama mnaikumbuka, mkenda mkabadilishana barabara. Gari badala ya kupita huku zikapita kule, mkatutia katika mahasara. Abdulswamad, tunakwambia hivi, sisi we are coming up with a solution. Wewe you are coming up with a plan. Hatukubali watu wa Mombasa kulipia watu kwenda kununua magari mabeltel na mamaga wakajenga na majumba ya Vipingo Ridge. Pesa zetu na jasho letu likachukuliwa, watu wakaenda wakakodisha mandege kwenda kumwangalia Raila Amolo Odinga kwa sababu amepata mafua. Wakakodi madege kwa milioni 30, pesa zilizotoka ni jasho letu. Hatukubali abadan, fakat haram alaik. Watu wakachukua jasho letu na pesa zetu wakawanunulia watoto wao magari na Range Rover wakawa wanapita barabarani. Hatukubali abadan, fakat haram alaik. Likachukuliwa jasho letu, pesa zetu za taxation tunazolipa ndani ya Mombasa, watu wakachukua pesa zile wakawagaia watu siku ya kura shilingi 300 300, wakampigia fulani kura. Hatukubali abadan alaik, fakat. Watu wakachukua pesa zetu wakaita ma Chris Brown na waimbaji na watu gani, kisha wakapita wakajigambagamba na mitaani kwa sababu ya jasho letu sisi. Sisi mama ntilie wa Mombasa, sisi waendesha bodaboda wa Mombasa, sisi waendesha bajaji wa Mombasa, sisi waalimu wa Mombasa, sisi madaktari wa Mombasa na wafanyikazi wa afya na wafanyikazi wa county na wengineo na wengineo. Sisi hatukubali, fakat haram alaik. Ndani ya Mombasa katika kipindi cha miaka 10 hakuna nyumba hata moja inayotoka mfereji wa maji ya serikali. Mfereji maji yanayotoka ni maji ya kisima. Ikiwa kusimamisha maji ya Ya serikali.